Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni kuna jamaa anafahamika kama Mwijaku wa Kenya. So huyu jamaa bwana alitrend sana tokea mwaka jana na amekuwa akizungumza zaidi kuhusiana na game ya mziki wa Bongo Flava mara nyingi mno. Sasa kitu ambacho kime happen bwana ni kwamba this time around kuna video imesambaa huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha akiwa anawazungumzia wasanii ambao wanafanya vizuri pia, kama kawaida yake anazungumzia wasanii wa Tanzania huku wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi, namzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Kwa mujibu wake yeye, sasa hivi amekuja na topic nyingine akiwa anazungumzia swala zima la muonekano na akidai kwamba msanii lazima uwe na muonekano. Sasa akawa anazungumzia kuhusiana na muonekano wa wasanii wawili hao niliokutajia hapo awali, yani Harmonize na Diamond Platnumz. Kwa mujibu wake mwenyewe anadai kwamba Harmonize yeye muonekano wake ni kama mcheza mpira wala hana muonekano wa kisanii. Lakini hakuishia hapo, akaendelea pia kwa upande wa Diamond Platnumz akadai kwamba Diamond yeye muonekano wake ni kama muuza madafu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na watu wengi sana hapa wamechukizwa na maneno ambayo huyu jamaa ameyazungumza. Nitakuwekea hiyo video hapo msikilize mwanzo mwisho, lakini hapa kuna watu pia wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, alafu mwaka nao unaofuata kwenye kapeji kako, okay. Kuna mtu anasema bwana, wewe mbona una muonekano kama shoga, unaonekana kabisa kama unatafunwa. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa amemjibu huyu jamaa kutoka pande za Kenya akiwa anazungumzia muonekano wa wasanii wa Tanzania, wakati yeye mwenyewe amedai kwamba ana muonekano huo ambao jamaa amekuja kucomment hapa. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, na wewe pia mbona muonekano wako hauelezeki, unazungumziaje muonekano ya wasanii wa Bongo? Kwa mtu anasema bwana, huyu tunaanza naye. Kwa mtu anasema bwana, hilo koti shingapi kwanza? So watu wengi sana kiukweli wamekuja wamezungumza maneno mabaya kumuhusu huyu jamaa baada ya kuonekana akiwa na wadisi au anadisi muonekano wa wasanii wa Tanzania Diamond na Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako, nataka usikilize hii video mpaka mwisho, kisha utaweka maoni yako na utasubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na update zote tunazokuletea hapa hapa Trend TV.
Vipi mwanangu?
Mambo vipi, uko fresh?
Wewe unajua unanikasirisha Walter kwa sababu kuja kunitajia hapa kuhusu ati sijui Harmonize nini. Kenya na Tanzania babu, kuna kitu inaitwa, ukikuwa msanii kuna kitu inaitwa muonekano.
Ehe.
Harmonize ni mcheza mpira. Huyo anafaa kuwa mcheza mpira ama mtu wa akuwe mganga kule kwa village.
Konde Boy, ni Konde Boy.
Diamond ndugu yangu ana muonekano wa kisanii mwanangu.
Konde Boy akwe mganga.
Babu Diamond paka wa wachafu. Huyo ako na muonekano ya mtu wa kuuza madafu ndugu yangu.